Wakati ulimwengu wa mziki unashuhudia malumbano kati ya ndugu wawili ambao kitambo walikuwa katika jumba moja la mziki ambao linamilikiwa na msanii Diamond Platnumz ya WCB, basi nimekuletea matukio matatu ambayo yanamfanya msanii huyu Diamond Platnumz kuwanyamazia ndugu hao wawili ambao wanapigana, ambao kwake yeye ni watoto ambao wamewakuza mwenyewe na kuweka katika level za juu katika ulimwengu wa mziki. Sababu ya kwanza ya msanii Diamond Platnumz kulifungia macho swala hili la Ray Vanny na Harmonize kupigana inaweza kuwa ndo hili. Kuna msemo wa zamani unaosema ndugu akigombana shika jembe ukalime. Basi msanii Diamond Platnumz anaweza kuwa anatumia hekima, maana anajua Harmonize na Ray Vanny wote ni ndugu, wote ni watoto wake mwenyewe ambao amewalea katika mziki huu wa kizazi kipya wa Bongo Flava. Hivyo anajua kabisa anapomuingilia Harmonize basi itakuwa ni vita dhidi ya yeye na mtoto wake, na ndio maana akamwachia Ray Vanny na Harmonize waweze kupigana, maana anasema kuna msemo unaosema ngoma ya watoto haikeshi, na ndio maana pengine Diamond Platnumz ameamua kutumia hekima na maarifa ili kuweza kuuzima ugomvi hii. Jambo la pili ambalo linaweza kufanya kwamba Diamond amenyamazia kimya swala hili ni kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Skendo hii ya Harmonize na Ray Vanny imekuja kipindi ambacho waumini wa dini ya Kiislamu wapo katika harakati za pilkapilka za mfungo wa Ramadhani. Diamond kwa kuzingatia sheria za dini anaheshimu sana sheria ya dini ya Kiislamu, na ndio maana anaweza kuwa amenyamaza ili kupata thawabu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Sababu ya tatu Diamond Platnumz kunyamaza kimya ni kuwa yeye pia ni balozi wa makampuni kadhaa wa kadhaa hapa Afrika Mashariki. Juzi tu alilamba dili jipya la kuwa brand ambassador wa kampuni ya Itel hapa Afrika Mashariki. Anafahamu fika madhara ya kujiingiza kwenye scandals usikuwa na sababu, ikiwemo kufutua mikataba na kupoteza mamilioni ya pesa. Hivyo kukaa kimya kwake kunamwongezea ulinzi imeji yake ambayo inaweza kupata makampuni mengine ambayo yanaweza kufanya uwekezaji katika kampuni yake ama brandi yake ya Diamond Platnumz na kampuni yake ya WCB kwa siku zijazo. Chambilecho wahenga, ndugu wakigombana, shika jembe ukalime. Nikiripotia SNS kutoka nchini Kenya, ni Ite Changes Nzai.